Kwa mtu asiyeelewa hizi budget, tunafahamu kwamba nyinyi hapa hamko bungeni na kadhalika. Hizi budget mnazikusanya kusanya vipi? Mnaishije?
Moja hapo umegusia moja ambayo ya mabadiliko ambayo hata kwenye katiba na mimi nitayapendekeza yaweze kuwepo, ni kati ya hilo ulilolisema. Lakini kwa sasa tunafanyaje hii budget kuweza kutengeneza mabango? Moja, natumia rasilimali zangu mwenyewe na pesa zangu mwenyewe.
Kwa hiyo ni tajiri.
Sasa tajiri ni kwamba nina mikono na miguu yote inafanya kazi vizuri, mimi najichukulia tayari ni tajiri Na ubongo wa kuweza kufikiri.
Na ubongo.
Ngoja kwanza, umejibu kisiasa sana. Kwa definition yako kila Mtanzania ni tajiri, atakataa.
Kabisa. Na ni fursa tu kwamba kama kabisa.
Mungu amekubariki, wewe kubali tu.
Kwamba Mungu amekubariki kwamba una mikono. Sasa unajua lazima tuelewe kwamba Mungu alivyokuumba wewe ana kusudi na wewe.
Kwa nini unakataa?
Hajakuumba wewe ili uteseke hapa duniani. Hapana.
Ndiyo, kweli kabisa.
Ni kwamba tu inawezekana kuna njia fulani umekosea au umesababishwa ukaikosea. Ndio maana haujafikia pale ambako Mungu amekuumbia.
Mwanasiasa.
Sasa cha msingi ni kwamba
Leo umewezwa Evans, kaa utulie.
Sasa wewe tajiri. Mradi na mkono. Mzee, wewe sema ndio mimi hapa na uwezo mkubwa wa kifedha na mshukuru Mungu. Basi.
Mimi naamini kwa sababu na mikono iliyokamilika na miguu tayari ni tajiri na ubongo unaoweza kufikiria. Hapa nikitoka naongea na nyie vizuri na uhakika napata mabango hata 100 hapa kati ya Barbara na Evans. Mabango 100 nayapata hapa. Na nisipopata mabango 100
Na utapata kwa sababu sisi tuna mikono, tuna miguu pia na akili.
Kabisa, Kabisa. Tutashirikishana kwamba sasa wewe yawezekana usitoe kwenye mfuko wako moja kwa moja, lakini naweza nikashirikishana na wewe nikakwambia bwana, hebu fanya 1 2 3, mimi nitapata mabango 100 kupitia wewe, kipawa chako, uwezo wako na jina lako na uwezo wa kupata hiyo.
Hongera, mabango ya 3000 maeneo mbalimbali.